Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao tumetoka kuushuhudia katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 10 jioni siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa jina la Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya mwamuzi wa kati kupuliza kipenga chake na timu ya taifa ya Tanzania iliweza kufungwa bao 3-0. Ukiangalia Tanzania walikuwa na matumaini ya kwenda kushiriki kombe la dunia Qatar. Hii ni kutokana na kuongoza kundi J kabla ya kucheza mchezo dhidi ya DR Congo, ambapo kwa sasa matumaini ni kama yamefifia na sasa wanaanza kukadiria matokeo. Iwapo timu fulani ikipata matokeo fulani, basi na sisi tupate matokeo fulani, ndiyo tutaweza kufuzu. Kwa hiyo kwa sasa matokeo ya Tanzania kufuzu inategemea na matokeo ambayo yatajiri siku ya leo kati ya timu ya taifa ya Madagascar dhidi ya Benin, ambapo mchezo huu utachezeka majira ya saa 1 usiku. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, timu ya taifa ya Tanzania siku ya leo iliweza kucheza kwa kujituma sana, lakini bahati haikuwa kwao. Ukiangalia timu ya DR Congo kwa upande wao wameweza kuonyesha kwamba wao ni wazoefu katika mashindano hayo, kwa sababu walishia kushiriki kombe la dunia, na Tanzania kwao wanajaribu kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kwa mara ya kwanza. Ukiangalia mchezo huu, Tanzania waliweza kufungwa bao la kwanza dakika ya 6 kupitia kwa Gaeli Kakuta, na dakika ya 66 ya kipindi cha pili Tanzania wakafungwa bao la pili kupitia kwa Nathan Idumba, na dakika ya 85 Beni Malonga akaisaidia timu ya taifa ya DR Congo kupata bao la tatu, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi timu ya taifa ya Tanzania iliweza kupoteza kwa mabao 3-0. Hakika ni pigo zito sana na ni taarifa mbaya kwa Watanzania wengi, kwa sababu wengi walikuwa na maono ya kuona kwamba Tanzania ina nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia Qatar, kwa sababu ilikuwa ikiongoza kundi J, ambapo kwa sasa Tanzania wao wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo mitano, basi Tanzania wameshinda michezo miwili, wamesare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, na wamefungwa mabao 7 huku wao wakishinda mabao 5. Kwa hiyo timu ya taifa ya Tanzania maarufu kwa jina Taifa Stars wanaidaiwa goli 2 na wana alama 7 zinazowafanya kukamata nafasi ya tatu, huku DR Congo wanaongoza kundi wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo miwili, wamesare miwili na kupoteza mchezo mmoja. Kwa sasa wana alama 8. Kwa hiyo mchezo unaofuatia ni kati ya Benini dhidi ya Madagascar, ambapo mchezo iwapo Benini atashinda basi atafikisha alama 10 na iwapo Madagascar atashinda basi atafikisha alama 6. Kwa Watanzania wengi hapa wanaiombea timu ya taifa ya Madagascar iweze kupata ushindi dhidi ya Benini ili na wao waweze kufikisha alama 6 na sisi tuendelee kubaki katika kinyang'anyiro cha kutaka kufuzu kombe la dunia. Sasa mara baada ya Tanzania kupoteza dhidi ya timu ya taifa ya Benin, unakuambiwa tumeweza kushuhudia Haji Sunday Manara akitoa neno zito kuhusiana na Tanzania kupoteza dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo. Ukiangalia mchezo huu uliweza kufanyika katika uwanja wetu wa Machinjio, na kwa nini tupoteze? Unapoambiwa kupitia Manara ameweza kuyaposti matokeo ambayo Tanzania wameweza kuyapata ya kufungwa bao 3-0 dhidi ya kikosi cha DR Congo. Kwa chini akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho timu ya taifa ya Tanzania kimeweza kupata. Kisha akaandika hivi: Mungu hakupanga. Kwanza Qatar kwenyewe kubaya, akimaanisha kwamba Qatar kwenyewe ni kubaya, basi kwa maana kwamba Tanzania hakumfai kule, ni kubaya sana, ni kijembe kizito iko. Bwana Haji Sunday Manara ameweza kukitoa mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania kupoteza mbele ya timu ya taifa ya DR Congo. Tunakukumbusha tu Tanzania kwa sasa watakwenda kujiandaa na mchezo mwingine wa mwisho wa kundi J, ambapo mchezo huu utachezeka tarehe 14 na kikosi hiko kitasafiri kuelekea Qatar kwa ajili ya kwenda kumalizia hatua ya mzunguko hii ya makundi ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia. Bwana, kwa hichi ambacho amekisema Bwana Haji Sunday Manara, unaongelea vipi? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.